Ambayo umefanya kazi legit. Huyo KDF angekuwa mtu ambaye anakasirika zaidi kama mimi, angepiga huyo risasi. Kwanza mimi ningehakikisha nimempeleka ndani kama nimeshampiga, hata kama yani nampiga ile ziza nyingine haiwezi jiweza hata kuongea. Hiyo nguvu ya kusema tulia tulia, tunaweza ongea, unapata wapi? Mimi unaniongeleza hivyo? Usione mtu ametulia, kumbe hujui kitu ambayo anafikiria. Unajua, polite people always dangerous. Polite men or polite ladies, they are always dangerous. Manake huwezi jua amekasirika, huwezi jua amefanya nini, lakini akikasirika anaweza kupasua. Ama mtu ambaye is very happy yeye, ni kukasirika kwake ni ngumu sana. Anacheka, is funny, something like that, along that line. Lakini akikasirika anakuwa more dangerous. Be careful with such kind of people. Like this KDF ni mtu ambaye hata ukimwona anakuwa mpole. Tena is very very respectful, yani ako, yani I don't know how I can put it, but he's a guy who's very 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 polite guy na akona respect zake. Wote ni nini kati kitu gani inaenda kufanyika huko station mnaenda? Huyu jamaa ungempiga hata nguvu ya kutembea kwenda station ingemshinda. Mtu ambaye mimi ni mimi. Some of my fans walikuwa nasema usilipishe, lakini hii ni nini yake ni kifo. That guy deserve death. Huyu mwanamke ame lose star. Wale wanapatanga wanaume wa KDF, mapolisi, ma DCIs. Kuweni makini sana. Mimi nakwambia tu kweli. Kuweni makini sana. Usimkose. Hata kama hiyo kitu yako inakuwasha lazima ulale na mwanaume mwingine. Endeni lodge, mkae huko. Lakini nyumba ambayo unalala na bwanako, kitanda ambayo bwanako amenunua, unaenda kulala na mwanaume mwingine. Makosa kubwa ni ya mwanamke. Lakini mwanaume kosa amefanya ni kudanganya, kubrainworship. Huyu mwanamke anachukua mtoto yake anapeleka kwa kanisa. So haja ya huyu mzee huyu DCI, huyu KDF anataka mtoto wake alafu awachane. Na huyu mwanamke usirudiane na yeye, my friend. Mungu atakupea mwanamke mzuri. God anajibu maombi ya watu. Na hata ukipata mwingine, usichukue roho yako uweke kwake. Weka hapa kwa lungs. Ukitapika pop imeenda. Lakini ukiweka kwa roho atakuja kukumiza. Please do that.